Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, wafanyakazi wa haha kusaidia waathirika wa kimbunga Kenneth Msumbiji, WFP yaanza kusambaza chakula kwa helikopta. Kama maisha hayakupi maana, basi mziki wa jazz utafanya kazi hiyo. Na mashinani leo tunakwenda nchini Tanzania, tunakutana na mwanafunzi Lilian Sanga. Usibanduke. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Patrick Newman nikikusalimu leo Jumanne Aprili 30 mwaka 2019, siku ya mziki wa jazz duniani. Twende mbele na habari zetu. Nchini Msumbiji, wahudumu wa misaada ya kibinadamu wamekuwa wakihaha kuwafikishia misaada ya dharura waathirika wa kimbunga Kenneth baada ya mvua kusita kunyesha kwa muda leo asubuhi mjini Pemba jimboni Cabo Delgado. Assumpta Massoi na taarifa kamili.
Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA imesema miongoni mwa hatua zinazochukuliwa kufikisha misaada haraka ni kwa kutumia ndege kupeleka mahitaji ya muhimu ikiwemo vifaa vya tiba katika kisiwa cha Matemo, moja ya maeneo yaliyoathirika vibaya na kimbunga hicho. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo, msemaji wa OCHA Jens Laerke amesema
The aid workers will needs assessments while they can, as more rain is expected in the coming days,
Timu ya wafanyakazi wa dharura pia watatathmini kiwango cha uharibifu na mahitaji zaidi kadri watakavyoweza, wakati mvua zaidi zikitarajiwa katika siku zijazo, na hivyo kufanya operesheni kuendelea na kusimama.
turning the response into a start-stop. In Mozambique, the cyclone partially destroyed nearly 35,000 houses and nearly 200 classrooms, leaving thousands without shelter and children without school to go to.
Nchini Msumbiji, kimbunga kimesambaratisha kabisa na kuharibu karibu nyumba 35,000 na madarasa 200, kuacha maelfu ya watu bila makazi na watoto bila kwenda shule.
Without shelter and children without a school to go to.
Pia vituo vya afya 14 vimeathirika.
At least 14 health facilities have also been impacted.
katika kusaidia mahitaji ya dharura, mfuko wa dharura wa Umoja wa Mataifa CERF jana umetoa tena dola milioni 13 ambazo milioni 10 ni kwa ajili ya Msumbiji na milioni 3 ni kwa ajili ya Komoro. Nalo shirika la mpango wa chakula duniani WFP limesema hii leo limeanza kusambaza chakula kwa kutumia helikopta. Msemaji wa WFP mjini Geneva, Uswisi, Hervé Verhoosel amewaambia waandishi wa habari kuwa helikopta ya kwanza imeondoka eneo la Kisanga ikiwa na tani 2.8 za biskuti zenye virutubisho pamoja na tani 1 ya chakula na kilo 100 za vifaa vya huduma za afya na dharura. Kwa mujibu wa duru za serikali, watu 38 wamefariki dunia nchini Msumbiji na 4 nchini Komoro kufuatia kimbunga Kenneth. Hivi sasa watu 21,000 wanahifadhiwa katika vituo baada ya vijiji vyao kusambaratishwa kabisa, huku wahudumu wa OCHA waliofanya tathmini kwa njia ya anga wakisema baadhi ya vijiji vinaonekana kama vile vimebomolewa kwa tingatinga.
Kuendelea kuwepo na madeni hususan kwa mataifa yanayoendelea barani Afrika ni moja ya changamoto ambayo inakwamisha maendeleo katika bara hilo. Taarifa zaidi na Grace Kaneiya.
Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu Mtendaji wa Kamati ya Umoja wa Mataifa ya Biashara na Maendeleo UNCTAD Dr. Mukhisa Kituyi katika mahojiano maalum na Idhaa ya Kiswahili kandoni mwa mkutano wa uchangishaji fedha kwa ajili ya maendeleo endelevu mapema mwezi huu. Amesema mzigo huo mkubwa wa madeni unakwamisha nchi kupiga hatua ya kusongesha mbele miradi ya maendeleo ambayo itazisaidia nchi katika utekelezaji wa ajenda ya kimataifa ya 2030, akisema.
Kweli kwamba kuendelea kwa kuwa na deni kubwa katika mataifa mengi yanayoendelea hususan katika bara la Afrika kumekuwa changamoto moja la kutia wasiwasi sana. Huu wakati tulipo mataifa karibu 11 katika bara la Afrika yana shida na madeni ambayo yalikopeshwa na mataifa na mashirika binafsi kutoka Ulaya. Yanapunguza sana uwezo wa serikali kuwekeza katika miradi ya maendeleo endelevu. Na pia kuwekeza katika kuguza talanta ambazo zitahitajika kwa kuendeleza mataifa.
Kwa mantiki hiyo, amesema wajibu wa mashirika kama UNCTAD ni
Shughuli yetu wengine ni sasa kusema ni mbinu gani tuweza kutumia kupunguza gharama na uzito wa madeni ambayo wamekopa, kama njia moja kunusurisha mataifa ambayo yameanza kupata shida. Tena tunasema ni mbinu gani mataifa ambayo yamefaulu kupunguza huu uzito yametumia, ambayo tunaweza kuwaeleza wengine nao wajaribu kujimudu kwa kujaribu hizo mbinu, angalau wapunguze uzito wa madeni ambayo wako nayo wakati huu.
Punde ni mashinani, tunabisha hodi Nchini Tanzania tunakwenda kukutana na msichana Lilian Sanga, mwanafunzi ambaye mradi wa kuwawezesha wasichana kujitambua na kuwa thabiti Dream Girls unakuwa mkombozi kwenye maisha yake. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Patrick Newman. Tunasonga mbele na habari zetu. Muziki wa jazz unaelezea maisha na una jukumu muhimu la kuchagiza amani, majadiliano na kuyafanya maisha yawe na maana muhimu kwa watu wote duniani, amesema mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya muziki wa jazz hii leo. Flora Nducha na taarifa kamili.
Muziki wa jazi ni moja ya muziki unaopendwa kote ulimwenguni. Na katika ujumbe wake maalumu, mkurugenzi huyo wa UNESCO Audrey Azoulay amenukuu kauli ya hayati Dr. Martin Luther King Jr. aliyoitoa kwenye tamasha la jazz mwaka 1964 mjini Berlin, Ujerumani, na kusema wakati maisha yenyewe hayakupi mwongozo wala maana yoyote, wanamuziki wa jazz wanaunda mwongozo huo na kukupa maana kupitia vyombo vya muziki. Amesema uhuru na uwazi ndio kiini cha muziki wa jazi unaotoa fursa ya kukumbatiwa na tamaduni zote ulimwenguni, ukiwapa matumaini na sauti mamilioni ya watu wanaohangaika na kuwa kama nembo muhimu ya uhuru wa kujieleza na utu wa binadamu. Na ndio maana jazi inaheshimika kwa kuchagiza majadiliano na amani, hususan katika wakati huu ambapo kuna ongezeko kubwa la mgawanyiko duniani. Antonio Sanchez mwenye asili ya Mexico ni gwiji wa muziki wa jazi hapa nchini Marekani. Akizungumza na UN News ameunga mkono kauli hiyo ya Azoulay.
Jazz is a very inclusive art form.
Jazz ni mfumo wa sanaa uliojumuishi ambayo inachukua vingele muhimu na kuvitumbukiza katika muziki.
It's about bringing other elements. To me, the definition of jazz is freedom.
Hivyo kwangu mimi maana ya jazz ni uhuru.
As a musician, it gives me the freedom of express myself exactly the way I'm feeling that day in that moment.
Kama mwanamuziki inanipa uhuru wa kujieleza vile ninavyohisi kwa siku hiyo na wakati huo.
Na uhuru huo ndio anaosisitiza mkurugenzi wa UNESCO Azoulay na kutoa wito kote duniani kwamba tunapoadhimisha siku hii, hebu tuongozwe na maadili na mtazamo wa jazz kama sehemu moja ya sauti ya uhuru na matumaini ya watu wote duniani. Kimataifa, siku hii inasherekewa nchini Australia ikiambatana na tamasha maalum la muziki kutoka kwa wasanii mbalimbali mashuhuri wa muziki wa jazz, akiwemo balozi mwema wa UNESCO na miongoni mwa waliopigia upatu kuanzishwa kwa siku ya jazz duniani, Herbie Hancock.
Na sasa ni mashinani. Leo tunakwenda nchini Tanzania, tunakutana na Lilian Sanga, mwanafunzi ambaye mradi wa kuwezesha wasichana kujitambua na kuwa thabiti Dream Girls Power unaoendesha na shirika la kiraia la Femina unakuwa mkombozi kwenye maisha yake. Karibu.
Haya mafunzo ya Dream yameweza kunisaidia yaani kuweza kufika shuleni kwa usalama na kufaulu vizuri kutokana kwa sababu naweza kuvishinda vishawishi vyote ambavyo nakutana navyo njiani. Siku moja nikawa nimetoka zangu huko kwa rafiki yangu, narudi nyumbani, akanikamata mkono akaniambia, "Umetoka wapi huko?" Baadaye nikaona yani amezidi usumbufu, nikamwambia, "We, hapana, mimi sitaki, hapana, siwezi." Nikamwachia mkono wake nikawa nimeondoka. Yaani tangu siku ile mkaka hajawahi tena nifuatilia. Kwa hiyo yani ile eneo lilinipa ujasiri, kwa sababu siku ile nilikuwa na ujasiri mkubwa ambao nilijifunza kwenye hiyo Dream.
Shukran sana Lilian.
Sanga huko nchini Tanzania. Na hivyo ndivyo nahitimisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, na pia uweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali. Pia uweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Patrick Newman nikikutakia heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.